Subiria basi kwanza dakika chache.
Padre Simon Chakusaga, padre wa jimbo hili Katoliki la Tanga, ni mmoja wa mapadre na watendakazi ndani ya jimbo hili. Kama jimbo, kama mtu binafsi, kwa kweli tumefurahi sana kwa siku hii ya leo kumpata mchungaji mkuu wa jimbo letu. Ilikuwa ni shauku kubwa kwamba tuweze kumpata kiongozi mkuu wa jimbo. Ni wazi na ukweli kwamba hata baada ya kuondoka Baba Askofu Mhashamu Anthony Banzi, shughuli za kichungaji ziliendelea, lakini bado nafasi yake ya kibaba itaendelea kubaki kuwa wazi hata kama kuna mwingine anayekuja walau kusimamia. Kwa hivyo msimamizi, kuna baadhi ya mambo anaweza hawezi akayaamua yeye kama yeye mpaka aanze kutafuta washauri wengi, lakini anapokuwepo askofu sasa ana mamlaka kamili ya kusema hiki nitakifanya kwa namna hii, hata kama pamoja na ukweli kwamba ni askofu atakuwa na jopo la washauri wanaomuongoza, lakini basi anapokuwepo mchungaji mkuu, basi ni imani yangu kwamba shughuli za kichungaji na za kiutendaji zitakuwa zikifanyika katika ukamilifu wake.
Jina naitwa Trifonia Mtui. Basi kwa sherehe za askofu kwa kweli tumefurahi sana jimbo la Tanga, kwa sababu toka 2020 mpaka sasa hivi 2023 ndio tumepata tena askofu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na kikubwa zaidi naomba waumini tuzidi kumwombea askofu wetu ili aweze kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ndio alikuwa msimamizi wa jimbo toka askofu alipofariki, aliweza kusimama sawa sawa kama vile askofu alivyokuwepo.
Frateri Andrew Celestino wa Jimbo Katoliki la Tanga. Leo tunafurahi sana kwa sababu tumepata askofu mpya, askofu wa jimbo letu la Tanga, ambaye kwa kiasi kikubwa atakuwa ni baraka kwetu na neema, kwa sababu miito ndani ya jimbo letu itazidi kuimarika, kwani amekuwa ni baba mwema na baba mwenye mapendo kwa watu wote wa familia wa jimbo la Tanga. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, kwani hakika leo ametekeleza ile haja ya waamini wa Katoliki jimbo la Tanga kwa kutupatia askofu wa jimbo letu la Tanga, Askofu Thomas Kiangio. Atachochea miito kwa kuimarisha mafundisho yake ya kibaba kwa vijana na hasa kuchochea miito mitakatifu ndani ya kanisa, kwani tukiamini kupitia familia takatifu ndipo atakapozaliwa miito mitakatifu kama ya upadri na utawa, na ataweza pia kuimarika kiimani na kuwaonyesha vijana wa sasa kwamba kuna haja gani ya kuwa na mito ndani ya kanisa Katoliki, kwani upadri ni mwito ambao wenye baraka na neema tele katika kanisa.
Kwa majina naitwa Berta Martin Gonyani, natokea kwa Fungo, parokia ya Hale. Najisikia furaha kubwa mno, ni jambo ambalo tulikuwa tunaitegemea muda mrefu ili tupate askofu, maana tulikuwa hatuna askofu zaidi ya miaka 2, na tulikuwa tunaomba kwa Mungu kila Jumapili ili tupate askofu. Kufikia leo hii tumempata huyo askofu, tunajisikia furaha kubwa mno. Mungu ametusaidia na tumepata askofu mwema. Atasaidia kwa nguvu kabisa kuchochea imani ili kila mtu abaki kwenye imani yake, na atatetea amani ya Tanzania ili idumu, isije ikamomonyoka kama wenzetu wa nchi za nje ambazo tunaangalia wenzetu mateso nao yapata, wanapigana vita, wanakimbia miji yao, wanahama. Lakini sisi tunashukuru kupitia taasisi za madini, tunashukuru sana, amani ipo inatawala, na kwa uwezo wa Mungu itaendelea kutawala.